Okay, habari yako mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, karibu tena katika mwendelezo wa series mbalimbali zinazoendelea kurushwa katika chaneli yetu. This time tuko na Brother Juma pamoja na mke wake wa pili ambaye anafahamika kwa jina la Salama. Hope unamfahamu vizuri, ni mtoto wa Mama Salama, yule yule mama ambaye tunamjua mama mitrendisho mtaani. Kuna jambo ambalo tunakuja kulizungumzia bwana, ni kuhusiana na mapenzi ya wawili hawa. Asubuhi asubuhi tu tumeweza kuwakuta katika familia hii, familia ambayo bwana haiishi masongo mbingo. Tuwe pamoja mpaka mwisho tusikilize nini ambacho kimekwisha kuandaliwa. Jambo la msingi ni kuomba uweze kusubscribe, like, share na kutana notification ili uendelee kushuhudia vitu mbalimbali vitakavyoendelea kurushwa katika chaneli hii. Jamani, habari zenu kwanza.
Ah, safi.
Nzuri.
Brother Juma mzima?
Mzima.
Sisa Salama, uko poa?
Niko poa.
Maisha yanaendaje?
Namshukuru Mungu anaenda.
Okay, sawa Brother Juma.
Yeah.
Nakuona bwana asubuhi asubuhi sana uko hapa ukweni.
Nipo ukweni bwana, moja kumwona mke wangu kidogo hapa.
Kuna nini kwani Salama? Asubuhi asubuhi.
Kaja kuniangalia.
Kaja kuangalia tu.
Mm.
Kwani Salama si una simu kubwa?
Mm.
Na Juma si ana simu kubwa?
Eh.
Kwani hamwezi hata kupigiana ile WhatsApp call, ile video call mkaangaliana tu ikaisha mpaka aje?
Ah, sio kweli. Hivyo unaweza kwamba unaona mkeo hayupo nyumbani na afu sio mbali. Video call kila siku kweli bila kumuona?
Ngumu hiyo, ngumu.
Ndio maana kaja.
Okay, sawa. Brother Juma.
Yeah.
Vipi lakini maisha yanaendaje huko ambako ulikuwa?
Ah, maisha fresh kama kawaida. Maisha fresh, mshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri. Tuko fresh kabisa.
Sawa. Naona bwana mambo kama hayaeleweki hivi. Kuna mkeo bwana wa zamani yule binti Hadija bwana.
Ah, kivipi? Ah, Bi Hadija. Ah, Bi Hadija kwa ulivyoona bwana, Bi Hadija hapa kaja hapa tumekutana. Kwa unavyoona.
Kwamba uko na wanawake wawili sasa hivi, una Hadija, una Salama.
Hamna, na mke mmoja tu.
Nani bi mkubwa, nani bi mdogo? Yupi?
Ah, sio hapo Bisalama.
Ila una cheti chake bwana cha ndoa cha Salama.
Cha nani? Ah, mke wangu nimefunga naye mpaka ndoa bwana.
Okay, sawa Brother Juma.
Yeah.
Tumekuona asubuhi asubuhi bwana unakuja hapa alafu kwa mavazi yasiyokuwa rasmi bwana, nakuona kama umekuja na kipenzi. Vipi?
Si vazi la asubuhi hapa ile.
Ndio uje na penzi ukweni?
Ukweli mama mkongo sio anaona mkongo mama mjini. Ana shida mama mkongo, ni mama mjini, sio mama vijijini vijijini kwa mama mbugila mbugila hamna, mama mjini bwana. Kwa pesa jambo la kawaida tu, sio mambo mjini bwana.
Kwa hiyo jambo la kawaida tu kwa.
Jambo la kawaida tu. Mamangu jambo ana shida mamangu, mama mjini mama mkongo.
Ndio hicho ambacho kimekufanya wewe uweze kuja oya oya tu, una shida ujali wala nini yani.
Na pesa sawa. Ah, ina shida, ana shida kama mamangu ni.
Okay, sawa. Sasa Brother Juma, hali ya mkeo kwanza inaendeleaje?
Yeah. Hali ya mke wangu unavyomuona hapa anaendelea vizuri, anaendelea vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, hajambo.
Tulitegemea labda kwa sababu mtu amepata tatizo ungeweza kumwacha, kumbe kwa kweli una upendo wa dhati.
Siwezi kumwacha, nimwache mke wangu, nampenda kwa dhati kabisa, siwezi kumwacha mke wangu, namjali, namhudumia na namheshimu mke wangu, nampenda kwa dhati.
Sasa Salama, ni kweli anakuhudumia kama anavyosema?
Eh, ananihudumia sasa kwani asinihudumie wakati mke wake?
Anatoa minoti noti nini
Kawaida.
ya kutosha tu.
Eh, kama mke anavyohudumiwa na mume wake ndivyo anavyohudumiwa.
Kwa hiyo ajali wala nini, kama unaumwa nini ajali.
Hamna ajali.
Okay, na hali yako sasa hivi inaendaje?
Sasa hivi kidogo namshukuru Mungu. Yaani kidogo sasa hivi nafuu. Tofauti na ile mwanzo. Mm.
Sawa sawa. Brother Juma, vipi unaichukuliaje familia upande wa pili ya Mama Hadija?
Yeah. Familia upande wa pili haina shida kama unaona kelele kelele zile za Hadija. Hadija ujue ni mke wangu wa muda. Kwa hiyo simlaumu zile kelele zile fujo. Umeona bwana, sababu na Hadija ni bado na upendo wa dhati. Japo nimeachana naye. Kwa hiyo ukizingatia mimi na Hadija tumezaa mtoto yule. Kwa hiyo ni mapenzi tu, lazima imuume, na zile ni hasira. Kwa hiyo bado ananipenda Hadija, kwa hiyo ni hasira ndio inamuuma tu.
Oh. Okay, sawa. Na kuhusiana na mamako mkwe bwana, tumeona hapa wakati tunakuja kidogo hapa design kama alikupisha sana. Na ni kwamba mmekuwa na hali ya kuheshimiana kiasi hicho au?
Ni kweli yule ni mama mkwe wangu na mimi ni mkwewe. Kwa hiyo lazima niheshimu na mimi namheshimu. Kwa hiyo nilipokuja mimi hapa kumuona mke wangu, katupisha kidogo tuongee na mke wangu. Kwa hiyo maongezi mengine lazima mama mkwe asikie.
Uhakika kweli unamheshimu?
Anamheshimu. Namheshimu. Si amuulize mwanae hapa. Namheshimu.
Eti kweli anamheshimu mama?
Anamheshimu sasa kwa sababu gani asimheshimu wakati mkwe wake?
Okay, sawa. Na kuhusiana na hali yako ya ugonjwa vipi? Alishawahi kuja kulipa matibabu hospitali? Au hospitali huwa hamuendi?
Hospitali?
Mbona swali gumu sana muuliza nini?
Wewe nimeshakwambia najua naelewa.
Yeye anajua, yeye anaelewa, yeye anaelewa.
Na ndio maana ngombe sitaki kuongea mambo hayo.
Yeye anaelewa vizuri brother Juma.
Nimeshakwambia nipo nimesha sasa hivi najisikia nafuu, namshukuru Mungu. Hivyo yani.
Kwa hiyo tuachane nalo hilo kwamba tusilitrendishe sana. Ili mradi ushaelewa inatosha yani. Okay, sawa. Na hali ya upendo unaionaje kwa mumeo Juma? Yaani kadri unavyozidi kuuma hali yake ya upendo inakuwaje? Pale unapozidi kuumwa hali inakuwaje yani?
Naona ananipenda tena zaidi.
Yaani unapozidi kuumwa hali inazidi kupungua au inaongezeka au bado ina maintain pale pale?
Naona ninaongezeka.
Inaongezeka. Kwa hiyo kumbe ni heri uendelee kuumwa zaidi ili aendelee kukupenda zaidi.
Ha, hasa nikiendelea kuumwa inakuwaje yani mfano?
Si ndio anakupenda?
Ah, we sio kweli.
Okay, sawa. Na mke mwenzio Hadija vipi? Yeye anajisikiaje labda kwa hali ile ambayo anayo yeye na hiyo ambayo wewe unayo, akijaribu kuzikompea hizo, yeye anajisikiaje?
Naona yeye anajisikia vizuri kwa sababu kaja hapa kaanzisha fujo. Ukiona hivyo mtu mpaka yupo hivyo, anajisikia vizuri na ana furaha kwake.
Sawa. Ile hali ambayo imempata mke mwenzio ile ya kuweza kuoteshwa sehemu za siri za kiume, ulisikia Brother Juma ambayo imempata mke mwenzie na huyu Hadija? Hadija aliweza kuoteshwa sehemu za siri za kiume. Bila shaka ulisikia.
Nilisikia hiyo.
Ulisikia?
Ya.
Na vipi sasa? Si mnakaa naye, mlikuwa mnakaa naye na alikuwa ni mkeo. Ulivyoisikia vile vipi ilikuwaje kwanza humo ndani?
Hiyo bwana nimesikia. Kwa hiyo ni mambo tu. Mambo ya kijamii.
Lakini mkeo afu anakuwa vile, wewe unajisikiaje yani?
Najisikia vibaya, sasa nitafanyaje sasa?
Au ndio maana umemwacha?
Amna, mimi nimwacha tu kwa mambo yake na vituko vyake.
Hii dunia ina mambo mengi sana ise.
Ni kweli, ni kweli.
Ina mambo mengi sana.
Mambo mengi sana.
Na inasemekana mama yako mkwe ndo aliyomloga ili awe vile.
Sina hiyo nimesikia sina uhakika.
Umelisikia hilo?
Nimelisikia kisi sina uhakika. Sasa kulifuatilia ni
Salama Salama hana uhakika kama nyie ndo mmemloga.
Na mimi mwenyewe pia sina uhakika kama mamangu kafanya kitu kama hicho. Huu ulimwengu umegawanyika na watu wa kila aina.
kweli.
Kwa hiyo ukamuhisi mtu tukafanya kitu fulani. Walikuwa wamuhisi mamangu kafanya kitu kama hicho. Mbona mimi mamangu alivyohisi akanipeka mpaka kwao? Wao walifanya hatua gani? Wao walichukua tu kawaida. Kwa hiyo wanajua wenyewe walichokifanya.
Kwa hiyo kumbe tunachetuliwa pale, hamna uhalisia pale.
Mimi mama Serenda akanibwaga pale. Wao waliwaona wamekuja.
Sawa. Ndugu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, hapa mbele aliyoko ni Brother Juma.